Umepata wapi ujasiri wa kuja nyumbani kwetu? Rian, wewe ni rafiki yangu, tafadhali naomba nisikilize. Leo ndo umeniona mimi ni rafiki yako? Bila aibu, yani unakuja unaanza kujisemesha kwamba mimi rafiki yako. Hivi wewe Felicia, wakati ulipoenda kutembea na yule mwanaume ambaye tumekuwa tukimsema kila wakati, ukanizunguka, ukaona kwamba umempata, leo hii unarudi hapa, unajua ni mambo ya ajabu. Aya, mpenzi wa Justin, nini tena kimekupata? Manake sura ilivyokushuka utasema dekio lililokanyagwa sana na halijafuliwa muda mrefu. Haya, niambie. Najua nilikosea, najua nilikukosea Rian, na una kila haki ya kuweza kuniadhibu. Mimi kama rafiki sikutakiwa kufanya hivyo, lakini ni kweli nilikuzunguka na baadaye yamekuja kunizunguka mimi. Hivi tunavyozungumza, Justin amenisaliti, yuko na mwanamke mwingine wa pale ofisini kwao. Rian, sijui nifanye nini, naumia kwa sababu nilitamani Justin aweze kuwa ni mume wangu. Nilikuwa natamani kila wakati nilipokuwa nawaona. Unaona hicho nachonielezea kinanihusu? Ulikuwa unatamani, nenda kamfungia kwenye mfuko, ukiweza mmeze, ili asiweze kuhangaika. Sikiliza nikwambie wewe Felicia, Justin alinipenda mimi na alikuwa hawezi kunifanyia upumbavu kama huo kwa sababu alinipenda. Lakini wewe ulienda kujipendekeza kwa Justin na ndio maana ameweza kukupiga matukio kama hayo, na you deserve it, na unajua kabisa hiyo ni haki yako, ni kikombe ulichokipokea. Toka nyumbani kwetu. Usinifukuze Rian, nahitaji mtu wa kuongea naye. Najua ni kweli nilikukosea, lakini nahitaji mtu wa kuongea naye, nahitaji mtu ajue hisia zako. Rian, ninaumia, nina maumivu makali katika moyo wangu. Tafadhali rafiki yangu, usikate tamaa na mimi kwa sasa. Nakwambia tena, sitaka nirudie kitendo kama hicho, sitaka niweze kukusaliti. Rian, tafadhali naomba nisamehe rafiki yangu, umenisaidia mambo mengi, umenitoa katika shida nyingi. Tafadhali. Sikuhitaji kama rafiki. Wewe ni msaliti na unafaa kuwa saliti. Nilishakusamehe kitambo kwa sababu hujielewi, lakini hautakaa uwe rafiki yangu tena. Toka.
Wewe unachojua ni kimbelembele tu cha hapa na pale, ni maneno tu unayoyajua. Hivi wewe Casablanca, mambo yangu mimi yanakuhusu nini? Kwa nini kila mtu unamweleza mambo yangu? Una akili timamu katika kichwa chako? Unajielewa wewe? Huko kichwani ni mzima? Huo ubongo wako unafanya kazi vizuri? Unawezaje kukaa na kuanza kumsema meneja wako? Naweza nikakufuta kazi muda na wakati wote ninaotaka na nisikulipe hata shilingi 100. Unanisikia vizuri wewe mwanamke mwenye kimbelembele?
Hayo matishio bwana meneja ulikuwa unatisha zamani, lakini sio sasa hivi. Mimi Casablanca utanilipa pesa yangu. Nimeuza baa, tena nimeuza kwa machozi, jasho na damu. Ni haki yangu. Unasikia Doni? Kumwambia bosi kila kitu ni ili niweze kupata haki yangu. Unakaa na pesa yangu, unakuja na wanawake tofauti tofauti, unabadilisha hapa. Mimi nimekaa na kuangalia, unakula pesa yangu tena kwa furaha. Mimi vitu vyangu vinatolewa nje, hakuna mtu wa kunisaidia. Utalipa pesa yangu.
Sasa kama ni pesa, utasubiri mpaka jua la kiama liweze kutoka, ndipo utapata hiyo pesa. Unataka kujidai mjanja? Aliyekutafuta akakuleta hapa ni nani? Najua unatamani sana kuwa na mimi Doni, unatamani ningeweza kukutongoza, lakini siwezi kuchukua mtu kama chungu. Nitakupeleka wapi wewe? Nitakupeleka wapi mtu hata washi taa katika chumba ambacho kisichokuwa na giza? Ni wa wapi wewe Casablanca? Nyota yako ni ya kukaa baa na kuuza baa tu na sio kitu kingine.
Bwana meneja, umejikaza tena, umejikaza sana. Mimi niweze kutoka na wewe? Wewe malaya mbwa ambaye kila mwanamke anayepita huko naye unataka uniue. Sikiliza nikwambie bwana meneja, naweza nikawa nauza baa, lakini najiheshimu. Baa kuja kuuza ni ugumu tu wa maisha, na ndio maana nasema hivi, jasho langu utalipa, la sivyo namba ya bosi sasa hivi ninayo, nitamwambia kila kitu, na kwa taarifa yako matukio yote ninayo. Weka ngwe nikuumbue, mshenzi mkubwa wewe. Ukikosa hii kazi, tutaona utaenda kuwa meneja wa nini, labda wa machangudoa.
Visichana vingine sijui hata vikoje.
Tuko kama tulivyo, na huu ndo mwanzo tu.
Mimi nakutafuta ndani huko, kumbe umekaa huku mwenyewe. Jamani Nestor, sungeenda hata kunitafutia kuni mwanangu nikapika.
Mama, hukuniambia kama unahitaji kuni. Unajua nilikuwa nimekaa hapa mama yangu, nawaza ni namna gani ya kujikimu na haya maisha, lakini nimefikiria, naona ni bora tu niende mjini nikajipambanie, kwa sababu ninapoendelea kukaa hapa kijijini, kwanza nakosa amani. Kila nikipita watu wananiangalia kwa jicho ambalo sio la kawaida, wananiangalia kwa jicho la uhalifu. Kwa hiyo nimekaa nikafikiria, nikaona niweze kurejea mjini. Mama yangu, nitakuwa na siku chache tu hapa. Story, naona na wewe unataka kuondoka kama dada yako, lakini mnapoondoka mimi siwakatazi wanangu kwenda kutafuta maisha. Nataka mtafute maisha na mpate maisha. Mwanangu, mkumbuke kwamba kuna mama yenu, yaani hana hata kukumbuka. Akipiga simu ni mpaka mimi nimtafute nijue huko anaendeleaje. Baba yako hata nikimuuliza hataki kabisa kusikia habari za Ana. Yaani sijui kabisa ni nini ambacho kinachoendelea kwa kweli. Yawezekana mama, labda dada huko alikokuta amekuta maisha mazuri, na unamjua akikuta sehemu maisha mazuri, na ukilinganisha maisha yetu haya ya kuunganisha unganisha, akaloea hapo, na unamjua ni shangazi namna alivyo. Yawezekana hata huko alipo anakaa tu kwa sababu anapata chakula, hana chochote. Unajua hata kupiga simu ni hela, hana hela ya kupiga simu. Kuwa mvumilivu na yeye. Sawa mwanangu, nimekuelewa. Hebu nenda basi kanitafutie hizo kuni, halafu kisha tutakuja kuongea vizuri. Wewe una shida gani? Mbona umevimba uso? Kuzo, useme nini? Nimenenepa kwa vibao Kuzo. Yaani Kuzo, mi naona tu nitakuja kufa kwa vibao. Unajua sema tu mamako ana mikono milaini. Kanchakaza leo, kanipiga vibao kaa umeme, yaani umeme tita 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 tita. Mi nikasema vipi jamani, kama ningekuwa na mkojo ningeumwaga jikoni. Kuzo, dada yako yule Riani mnafiki kama nini, kaenda kumjaza shangazi maneno. Yaani hapa nilipo acha kuongea vizuri Kuzo, najitahidi meno tu yanapanda na kushuka. Hivi kwani wewe una matatizo gani? Huna kwenu? Una shida gani wewe? Sikiliza nikwambie Hana, sio kwamba nataka nikufukuze hapa, kwamba kuna kitu ninachofaidika. Nilichokuwa nataka kuhusiana na wewe ni uweze kurudi nyumbani kwenu. Unipe plani unataka kufanya kitu gani niweze kukusaidia. Lakini unaonekana hata hujiamini wala uamini wale wanaokuambia maneno. Kwa hiyo kwa maana nyingine mi naona tu ni kwamba umeamua kuyaishi maisha hayo ambayo unayaishi na yanakupendeza.
Kuzo, usiseme hivyo, mimi siyapendi haya maisha. Kuzo, nikuulize tu, hebu niangalie. Unafikiri Kuzo ningekuwa nayapenda haya maisha kweli? Unafikiri kwamba mimi ningeendelea kukaa hapa nichakazwe mashavu? Kuzo, mtu akiniona utasema amenenepa eh? Nimependeza Kuzo. Lakini Kuzo, mimi kijijini siwezi kurudi. Ushawahi kumwona mtu kaja mjini kutafuta maisha eti maisha akamshinda kabeba tena virago karudi kijijini? Huo ni ujinga wa hali ya juu Kuzo. Nitapambana. Wewe kama unataka, nataka nipangishie jumba la kifahari mimi niweze kukaa maisha yangu. Mimi nimepitia shida, nataka raha.
Sasa hilo jumba la kifahari litakung'oa ubongo kama uelewi vizuri, si ndicho unachokitaka? Basi usilalamike, huna haja ya kulalamika, endelea kuvumilia kwa sababu ni maisha uliyoyachagua wewe mwenyewe. Sisi tufanyeje? Nimejitahidi kwa kila njia kuweza kukusaidia. Ana alikuwepo hapa, unamwona? Yuko nyumbani kwao, anafanya vitu vyake. Wewe unaogopa kurudi kwenu kwa sababu ni kijijini. Uliwaambia kijijini umekuja mjini, umepata nyumba, umeolewa ama umefanya nini? Ngoja niondoke hapa, maanake naweza nikakuzaba vibao vingine.
Kuzo, nawe bondia, kumbe ubondia huko ndani yenu.
Ni nini wewe tena umekaa hapa usiku wote huu? Unafanya nini hapa? Usitake kuniambia eti ulikuwa unanisubiri niweze kurejea.
Nimekaa hapa na tafakari kuhusiana na upumbavu wa huyu mtoto wako. Yaani Akida ni mpumbavu, anauza katika duka lote lile pale. Sisi tunakula ugali na marage wakati kuna mchele kule. Hawezi hata kunisaidia mama yake. Nimeenda pale na kuambia anavyomwogopa huyo bosi wake. Sio anaogopa kufa njaa kwa wazazi wake, anamwogopa bosi ambaye hata hajui mimi nilimzaa kwa wakati gani. Huyu Akida yani amenikasirisha sana yule mtoto mjinga.
Unajua changamoto yako ni nini? Hutaki kufanya kazi, unakaa unamtegemea mtoto. Yaani mtoto akae chini Hajafanya kazi vizuri. Kila katika nyumba ambayo anafanya kazi huwa unakwenda kumtoa. Yule mtoto naye ni mdogo bado, ana mahitaji yake, na uweze kujua hata maisha anayoishi yeye na bosi wake. Wewe kila siku unaenda kwenye duka la mwenzako unataka vitu, unataka kumfilisi. Wewe fanya kazi mwanamke, wewe hujazeeka. Mbona kila wakati huwa anakuambia unakaa tu hapo?
Maliki, Biblia ilisema mimi nitazaa kwa uchungu, haikusema kwamba mimi nitafanya kazi. Aliyeambiwa afanye kazi kwa jasho atakula kwa jasho ni mwanaume. Wewe ndo ulitakiwa uwe unaleta pesa ya kuweza kula katika hii nyumba, lakini wewe ndo kwanza kama vile ni mtu ambaye haupo, unafanya mambo yako vile unavyoyajua. Wewe ndo ambaye umekubali kwamba sisi tuweze kufa na njaa, Maliki. Alafu leo hii umekaa hapo unaanza kuniambia sijui kimepanda kimeshuka. Hapana, mimi kazi sio za kwangu.
Basi nadhani wewe njaa haijakuuma vizuri, haijakuuma vizuri. Kama unakaa hapo unasubiri Maliki ndo aweze kutafuta kila kitu, endelea kukaa hapo na kusubiri. Na huyo mtoto wako akifukuzwa tena akaja hapa nyumbani, sijui utafanya nini, kwa sababu naona wewe kichwa chako unavyofikiria, wakati wenzako wanafikiria kwenda mbele, wewe unafikiria kurudi nyuma. Endelea kuwaza kurudi nyuma, endelea kuwaza kuzunguka zunguka, ndicho kitu pekee ambacho unachokiweza. Haya, wacha mimi nikapumzike.